Katika harakati za wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza hii leo, imebainika kuwa wapo wengi watakaosalia nyumbani kwa sababu moja au nyingine. Kati ya wengi waliofuzu mtihani wa KCPE, Ernest Mwaenga ni mmoja tu aliyepata alama 361, ila ukosefu wa karo unazidi kuzima ndoto yake ya kupata elimu.
Kama ningepata msaada na nikaweze kutimiza malengo yangu, nitahakikisha kuwa nitasaidia wote watakaopitia changamoto kama zangu.
Sasa nimelemewa, maana wananitegemea kwa chakula, wa primary wananitegemea malipo, kuna yale malipo ya madogo madogo, wa Dr. Agri pia ananitegemea, fee imepanda mpaka imefika juu, mpaka nimeona yani yake peke yake ni kama imenilemea, mpaka nimekosa uwezo wa kumpeleka huyu mtoto mwingine.
Bei ya bidhaa muhimu za shule kama vile sare na sanduku zinawakandamiza wazazi wengi, ikizingatiwa kuwa zote ni hitaji za lazima kwa mwanafunzi kuingia shuleni.
We have our guidance and counseling departments where students have donated items, and instead of sending them home, we are donating to them. So we are taking care of every student. We are not sending them back home.
Tulizuru eneo moja la kutengeza sanduku hizi, bei ikiwa kati ya shilingi 1200 hadi shilingi 3000.
Kuna mabati yenye si ngumu na kuna ngumu. So customer anatuambia anataka, nataka hii.
Hii imewapelekea wazazi wengi kutafuta sanduku kuukuu kwa bei nafuu.
Vile mnaona kuna mahitaji mengi, tuna watoto wengine nyumbani, mahitaji ni mingi, uchumi uko juu, pesa hakuna na tunafinyika sana.
Wanafunzi walioitwa shule za mbali na nyumbani kwao pia wanalalamikia nauli ya juu kando na mahitaji mengine.
Yangu aliitwa Kapsabet Boys, lakini sina uwezo wa kumfikisha hapo.
Washikadau na hata serikali ikizidi tu kuombwa kuhakikisha kuwa pesa za ufadhili wa elimu chini ya hazina ya maendeleo ya maeneo bunge zinawafikia wanafunzi hawa ili waendeleze masomo yao. Robi Omondi, K24, saa 1.